Shambani.
Akawaza ndani ya moyo wake,
Ngoja nile nifurahi,
Na nitajenga ghala nyingine kubwa.
niweke mazao yangu. Alijilimbikizia mali kwa ubinafsi na choyo, akasema nifanye nini? Sina hata pa kuviweka. Hakuweka akiba kwa Mungu, alijifurahisha. Akasema, e nafsi yangu, kula unywe ufurahi. Mungu akamwambia mtu huyu, mpumbavu wewe, usiku huu wanaitaka roho yako, wafurahia nini? Mungu akamwambia mtu huyu, mpumbavu wewe, usiku huu wanaitaka roho yako, wafurahia nini?
Kisa hiki alikitoa Yesu,
Chatufundisha sisi
Tuna mafanikio kimaisha,
kiuchumi na kielimu.
Mungu katupatia afya njema,
Hayo ni mafanikio.
na mashambani Mungu katubariki.
Hata familia zetu tunajilimbikizia mali kwa ubinafsi na choyo, tunasema tufanye nini? Tule tunywe tufurahi. Mungu anatuambia sisi, mpumbavu wewe, muda wowote waweza lala mauti ya milele. Tunajilimbikizia mali kwa ubinafsi na choyo, tunasema tufanye nini? Tule tunywe tufurahi. Mungu anatuambia sisi, mpumbavu wewe, muda wowote waweza lala mauti ya milele. Tuziweke akiba kwa Mungu pasipoharibika kitu, tutakuwa tumejiwekea akiba mbinguni. Tutakuwa tumejiwekea akiba mbinguni. Tutakuwa tumejiwekea akiba mbinguni. Tutakuwa tumejiwekea akiba mbinguni. Tutakuwa tumejiwekea.